Atakuwa anamhoji Spika Bwana Ken Lusaka moja kwa moja kujielimisha zaidi na kujua zaidi baada ya hili kupitishwa katika mabunge ya kaunti, sasa hatua mbele itakuwa ni gani? Lofty Matambo, karibu sana kwenye matukio ya wiki. Ilikuwa ni Super Tuesday, mabunge mengi yakapitisha mswada wa BBI katika mabunge hayo. Lakini kufikia sasa pengine Mkenya aliyekule mashinani na ambaye atakuwa na jukumu la mwisho la kupiga hii kura, kupitisha kura ya maamuzi, pengine haelewi baada ya hapa ndio imfikie itakuwa namna gani. Hebu zungumza nasi Lofty.
Na asante Nick, kama ulivyosema Super Tuesday ikaja, hatujui tunasubiri super nini tena, lakini huenda tarehe 9 mwezi Machi ikawa super hiyo siku. Lakini kwa sasa niko naye spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka ambaye alikuwa anataka kuondoka afuate shughuli zake, labda kwende magharibi kule kwenda kusalimia watu wawili watatu. Nikamwambia Wakenya wanakuhitaji, unawahudumia si bungeni pekee, hata kupitia vyombo vya habari. Akasema hewala Lofty, nitakusubiri, na niko naye hapa. Hujambo bwana Spika?
Sijambo sana.
Naam, twashukuru sana kwa muda wako, karibu kwenye KTN News.
Asante sana.
Moja kwa moja kabla kuingia kuangalia mchakato, manake sasa macho yote yako kwenu wewe na mwenzako Justin Muturi, lakini kabla hapo wewe ni mmoja wale viongozi wa kwanza kwanza kabisa kutoka eneo la magharibi ambao mliamua kuasi ule msukumo wa siasa za ngome, ukasema mimi nitaunga mkono mrengo tofauti na ambao umezoeleka, nitakwenda na Jubilee, nitamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Kwa sasa siasa zinavyokwenda na msimamo wako uliouanza, unahisi vipi?
Unajua siasa inaenda ikibadilika badilika. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nikiwa spika ninafanya kazi kuona kwamba miswada ile ambayo inakuja katika bunge napatia wabunge nafasi waweze kushughulika, kupatia kila mtu nafasi hiyo. Kwa hivyo licha ya kwamba chama cha Jubilee ndio kilinipatia nafasi ya kuweza kuwa spika, unajua wakati unakuwa spika, kwa hivyo unakuwa kama referee, unakuwa neutral kabisa kupatia kila mtu nafasi.
Je, unajipiga kifua kwamba ulichukua uamuzi wa sawa kutoka eneo lile ambalo nimetaja ilikuwa ni ngome ilijulikana, hii ni ngome ni ya ODM na vyama vingine ANC?
Nilichukua mrengo ambao ulikuwa ni sawa, kwa sababu nilikuwa nimepiga hesabu. Najua siasa ni kupiga hesabu, uweze kujua ni yupi anaenda kushinda ili ujipate kwenye serikali, kwa sababu hakuna mtu anaenda kwenye siasa kuingia upinzani. Kila mtu anataka kuunda serikali. Najikuta kwa upinzani kibahati mbaya. Kwa hivyo licha ya kwamba pengine sikufaulu ile kiti ambayo nilikuwa nataka, lakini unaona kwamba nilipata nafasi ya kuweza kuhudumu kama spika wa pili katika bunge letu la Senate.
Naona mwenda zake hayati Daniel Arap Moi alikufanya kuwa profesa wa siasa.
Nilimhudumia miaka mingi sana nikiwa mkuu wa tarafa, mkuu wa wilaya, ya mpaka mkuu wa wilaya wakati alikuwa na staff. Asante.
Tuingie kwenye kidonda tukitafutie dawa. Kidonda ni tunasubiri maspika kutoka mabunge yale kwa sasa 41 ambayo yalipitisha mswada wa BBI yaweze kuleta ripoti yao na mswada katika afisi zenu wewe na Justin Muturi. Je, tutarajie nini katika mchakato mzima wa kujadili? Kumekuwa na mapendekezo kwamba muungane mfanye kamati moja ili kupunguza muda ambao utachukuliwa. Unaonaje, mmepanga vipi kuchukua hatua zinazofuata baada ya kupitishwa BBI?
Tayari wacha niwahakikishie Wakenya kwamba kufikia jana bunge 29 walikuwa tayari wamewasilisha certificates na kuleta bill zao katika bunge la Senate na bunge la kitaifa, na mimi na mwenzangu tayari tumeunda technical committee ambayo imechunguza na kutoa mapendekezo vile tunaweza kufanya kazi. Kwa hivyo pia nimezungumza na mwenzangu Speaker wa National Assembly Justin Muturi kwamba itakuwa ni bora kama tunaweza kuwa na joint committee ambayo inaweza kuwakilisha kuona kwamba kuna public participation, alafu kuje kwetu. Kumbuka sisi na kama maspika yetu ni referee. Mazungumzo na details ya vile yale mambo yatakuwa kwenye floor of the house, hiyo ni sasa wanasiasa wenyewe, maseneta na wabunge wale wa kitaifa ndio watakuwa wanashughulikia. Kwa hivyo sisi ile nataka kuhakikisha ni kwamba tayari tumepokea na tuko tayari kama bunge, tuseme niongee kwa niaba yangu, bunge ya Senate, tuko tayari kuendelea na kipindi ambacho kitakachofuata.
Naam. Bwana Spika, nikirejelea kipengee cha 257 cha katiba kinaonyesha mchakato, lakini sijaona kipengee cha kuonyesha kwamba mnaweza kuunda kamati mseto ambayo inaweza shughulikia. Je, mmepanga labda kuiunda kwa misingi gani hii kamati?
Unajua lazima itafanywa publication na kuna kamati ambayo inashughulikia Masuala kama haya ya katiba. Kuna legal committee ya JLAC katika bunge la kitaifa, na kwetu kuna committee ambayo inashughulikia mambo ya sheria. Kwa hivyo mazungumzo ni kwamba tunaweza kuwa na makamati hata mawili ya National Assembly na ingine kukaa pamoja waweze kujadiliana, alafu fanya publication, alafu kutoka hapo ndio iendelee. Tumejadiliana pia na mwenzangu wa National Assembly kwamba miswada itazungumziwa concurrently, yani watakuwa wanaendeleza katika bunge la kitaifa na sisi pia tunaendesha katika bunge la Seneti.
Aha, si kwamba mtaungana, lakini itakuwa inakwenda kwa mpigo,
Itakuwa mpigo ya itaenda moja kwa moja wale inakwenda ya, kabisa.
huku inakwenda, huku inakwenda. Aha, naam. Tukiangalia pia zaidi, kuna baadhi ya watu haswa ndimi za kisiasa ambazo zimekuwa zikizungumza tangu hata kabla upitisho kwamba wanataka kufikia Juni watu wao wamekwenda katika referendamu ama ile kura ya maamuzi. Zaidi ya hapo ni kwamba kuna bajeti sahihi. Huu mwezi wa tatu ndo mnapanga zile kamati kushughulikia na kadhalika, na pia mtachukua pumziko lenu mwezi wa 4 kama mabunge yote mawili. Hii mbio ambayo inasukumwa labda ni mbio ya kisiasa inasukumwa, mtapanga vipi shughuli zote hizi ili kufikia Juni watu wamekwenda katika kura ya maamuzi? Spika,
Sisi unajua vile nimesema, kazi yetu inajulikana. Mswada umefika, utazungumziwa, utapigiwa kura. Tukimaliza hayo, mswada huu utapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hata ikipitishwa ama isipopitishwa, sisi ni kuhakikisha kwamba imeshughulikiwa kikatiba, tutalinda katiba, baadaye ipelekwe kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ndiye sasa atakuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza na IEBC step ambayo itafuata. Kwa hivyo sisi kama mabunge tutakuwa tumemaliza kazi yetu.
mnaona mkichukua kama muda gani mabunge yote mawili?
Siwezi kujua wakati huu, lakini najua hatutachukua muda mrefu kwa sababu ni masuala ambayo yatazungumzwa first reading, second reading. Ingawa sheria inasema pengine miezi 3, lakini naona hii ikimalizwa pengine kabla ya siku 90.
Kuna hizo hisia kama nilivyotaja awali kwamba huu msukumo ni wa nini? Hii haraka ni ya nini? Je, mnahisi hivyo kama maspika? Na je, kama ni kweli unaona msukumo kwamba watu wakwende kura ya maamuzi kabla ya Juni ni wa nini, Spika?
Mimi sioni msukumo. Mimi nimesema, unajua mimi kama spika, yale ambayo yameletwa kwenye bunge ndio mimi nashughulikia.
Naam.
Mimi sijui kama wanasukuma ikuje haraka ama ni nini. Mimi nangoja ikiletwa, vile nimesema, si wameleta kwenye bunge, siwezi kukataa kupokea. Kwa hivyo nimepokea na kisha pokea, basi ninafuata katiba na standing orders za nyumba kuona kwamba haki inatendeka kulingana na vile imefika kwenye bunge. Nitahakikisha kwamba inapigiwa kura vile inatakikana, alafu kutoka hapo tuipeleke next stage vile nimesema. Kwa hivyo kama kuna msukumo ama kuna msukumo, hiyo sio jambo langu kama mimi kama spika.
Naam, niruhusu nikuchokoze kidogo. Unasema ulivyopiga hesabu zako uliona kwamba mrengo uliokwenda wa Jubilee ulikuwa mrengo sawia na kulikuwa na viongozi wawili pale, Rais Uhuru Kenyatta na vile vile Naibu Rais William Ruto. Tuangalie matukio ya hivi karibuni kama jana waliokwenda katika ikulu pale kualikwa ili kupanga mchakato utakaofuata wa BBI. Kama kawaida ama kama ilivyotarajiwa na wengi, Naibu Rais William Ruto hakuwa, waliokuwa ni akina Gideon Moi, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula pamoja na Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu. Unahisi vipi kwamba mmoja wale ambao uliwaunga mkono hakuwa ama hayuko katika mazungumzo ya mipangilio mikubwa kama hii ya taifa kama naibu rais William Ruto? Unahisi vipi?
Mimi pengine siwezi kuzungumza kwa niaba yao, lakini ukiangalia wale wote ambao umetaja, nikiona kwa mafikira zangu ni kwamba ni wenyekiti wa vyama fulani. Katika chama ya Jubilee mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ODM ni Mheshimiwa Raila, Wiper ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ANC ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Charity Ngilu pia ni mwenyekiti wa chama fulani, na Moses Wetangula pia ndio mwenyekiti wa ndio party leader wa Ford Kenya.
Ford Kenya,
Kwa hivyo ukiangalia pengine mwaliko ulikuwa, siwezi kujua, pengine mwaliko ulikuwa ni kualika wale party leaders, wenyekiti ama party leaders wa vyama fulani.
wenyekiti wa vyama.
Kwa hivyo kama Mheshimiwa Rais alikuwa pale ndiye party leader wa Jubilee, pengine ndiye alikuwa anawakilisha chama chake, kwa sababu ukiangalia party leaders wengine hawakuwa na wale ambao pia pengine ni deputies ama hivyo.
Kulitoka tangazo jana pale, naona pale umekwepa vizuri pale kihekma. Tuko na tangazo lilitolewa kwamba huenda tarehe 9 mwezi Machi kukawa na tangazo kubwa, sijui itakuwa ni sherehe ama ni mpangilio sasa ya baadaye kuhusisha kama vyama walivyotaja na kadhalika kwenye msukumo huu wa BBI. Unahisi vipi labda matarajio ambayo Wakenya wanafaa kuangalia kama wewe, japo wewe ni spika, lakini pia nyenzo za siasa unazifuata, tutarajie nini kufikia tarehe 9 mwezi Machi?
Kusema ukweli siwezi kujua, siwezi kutaja kwa sababu sikuwa kwenye mkutano, sijui ni yapi yamepangwa. Ni kungojea kama vile walisema, tungojee tuone ni nini itatokea, na najua kwamba pengine yale wanapanga ni kwa manufaa ya Wakenya wote. Kwa hivyo siwezi ku anticipate kwamba kitu fulani kitatokea ama mambo fulani hivi hivi ndio itakuwa, kwa sababu sikujua ni nini ilikuwa imezungumzwa na nini itapangwa kufikia tarehe 9.
Nataka nikulete kama mshauri bwana wa busara ambaye pia unaelewa siasa za maeneo ya magharibi labda na Nyanza na kadhalika, katika mfumuko ambao tunakwenda huu, labda watakusikia, maana kama ulivyosema ni kwamba wewe si vuguvugu, uko katikati, huchezi mrengo wowote. Ushauri wako labda kwa viongozi wa siasa, haswa wale ambao kama tuliona jana Ikulu ikitegemewa kwamba kuna kipindi fulani ni juma moja tu kwamba hawakuwa wanaungana na ODM, Raila Odinga akiwa kiongozi, wakaunda muungano wao kwenda kusukuma Matungu Kabuchai, tukawaona. Unawashauri vipi wanaotoka Nyanza na magharibi katika siasa zinavyofumuka? BBI ndio hii imepita.
Ni tufanye siasa ya heshima, waheshimiane, wote ni viongozi, kila mtu ni kiongozi eneo analotoka. Kwa hivyo ni kuwashauri tu tuwe na heshima, kwa sababu tunajua kwamba wote hawawezi kuwa rais wakati moja. Lazima kutakuwa na rais mmoja, na asiyekubali kushindwa si mshindani. Tuhakikishe tu kwamba tuko na playground environment ambayo ni mzuri, tusiwe na matata. Halafu Wakenya watapewa nafasi ya kuchagua yule ambaye wanaona ana sera ambazo zinaweza kusukuma nchi hii mbele. Kwa hivyo mimi ni kuomba tu wafanye kura ya heshima. Nilisema mapacha wanazaliwa siku moja, lakini lazima mmoja atoke kwanza.
Naam.
Kwa hivyo lazima wote wanaweza kuwa wazuri, lakini hawawezi kuwa rais wote wakati mmoja. Lazima mmoja wao ndiye atakuwa, ama mwingine hatuwezi kujua. Wakenya ndio wataamua na Mungu atatuongoza.
Nataka nikuregeshe kwenye BBI katika hali ya kumalizia. Kumekuwa na madai kwamba kuna baadhi ya kaunti labda mswada uliojadili si ule ambao ulikuwa unahitajika. Kuna baadhi ya mabunge wanasema vile vile katika kaunti wananchi miswada haikuchapishwa vilivyo kama walivyotarajia na kufika. Je, unaona kwa haki kabisa mnavyopokea hizi ripoti kutoka kwa mabunge ya kaunti, mnahisi kwamba njia mwafaka ilifuatwa hasa kuhusisha wananchi, kuchapishwa miswada iliyotakikana iwe kabla kujadiliwa na kuletwa kwenu? Unahisi vipi?
Kufikia sasa sijapata lalama yoyote isipokuwa Baringo ambao walileta certificate lakini hawakuwa wameleta bill. Kwa hivyo wameambiwa, tumefanya communication waweze kufanya vile inavyotarajiwa, na pia tumemuita spika wa bunge la Nyamira kwa sababu kuna mabadiliko mengi sana ambayo yalikuwa detected na technical committee ambayo ilikuwa inaangalia. Kwa hivyo spika ameitwa aweze kuja kujieleza ilikuwa ni vipi, hiyo ndio ilizungumzwa ama mabadiliko haya yalitokea wapi. Kwa hivyo ni hizo tu mbili ambazo kufikia sasa hivi tumeona kuna masuala fulani ambayo yanafaa yaangaliwe, alafu yarekebishwe, alafu tuende mbele.
Iwapo mtaona kulikuwa na dosari katika mswada walioujadili, mtawaregesha wajadili tena ama mtafanyaje?
Sasa uamuzi wote utachukua wakati huo, lakini sisi kufikia sasa, unajua threshold tayari imeafikiwa.
Naam.
Tulihitaji mabunge 24. Kwa hivyo tayari imefika 29 ambayo imefika. Pengine wataambiwa warekebishe ama kurekebisha, kama inaweza kurekebishwa irejeshwe tena, lakini pengine haitahusishwa kwa yale ambayo yatakuwa yanaendelea wakati huu.
Swali la mwisho kabisa, mmepata 29 wameleta ripoti yao katika afisi zenu. Mtasubiri wote waliopitisha walete ndo mwanze kujadili ama mnakwenda ngoma ngoma ianze?
Ngoma itaanza, na hiyo ndio communication ilifanya jana kwamba threshold ni bunge 24. Kwa hivyo zimefika 29. Kwa hivyo hakuna haja ya kuweza kukungoja tena, na hata sheria inasema kwamba kama threshold imefikiwa, lazima tusiwe na delay kuendesha masuala ambayo yamefika mbele yetu. Kwa hivyo threshold imefika, iko 29, tulihitaji 24, kwa hivyo itaendelea.
Naam. Nikushukuru vipi Bwana Spika kwa muda wako. Nasema asante sana kwa kuzungumza nasi. Ni spika huyu wa bunge la Seneti Ken Lusaka akitueleza mchakato ambao unafuata baada ya leo ama baada ya kupokea tayari kufikia jana kaunti 29 zilikuwa zimewasilisha ule mswada kati ama ripoti yao kutoka mabunge yao ya kaunti baada ya kaunti 41 kupitisha. Isipokuwa Nandi wawakilishi wadi 23 wakasema hatuna haja, 13 wakasema ndio, na Baringo wale wengine wanasema ni Tone la maji lile baharini halina utofauti wowote kuongeza wala kupunguza. Hawatakwenda mbele kujadili tuone namna gani zaidi. Tunasubiri huu mwezi wa tatu kufikia tarehe 9, ni tangazo gani kubwa litafanywa baada ya wale viongozi watano kukutana katika Ikulu hapo jana. Na sisi yetu ni macho tu na masikio kusikiza, mtazamaji, tukujuze kinachojiri, maana huu ndo mfumuko ambao utakwenda kulenga mustakabali wa taifa letu wa kusema ndio na la, wote watakuja pamoja namna gani. Ken, kunradhi, mwenzangu Wambua, sina la ziada, naregesha kwako studio.
Naam, asante sana Lofty, na sijui kama spika ameondoka.
Bado uko na swali?
Na Lofty, ningependa kujua manake sisi hapa tunazungumza kwa niaba ya mwananchi wa kawaida kule mashinani. Tunataka kujua ni wakati gani ambapo mwananchi atahusishwa yale mafunzo ama ukipenda public participation kabla, manake wale wakilishi wadi na bunge la taifa na la Senate wataelekea kupiga kura yao. Nafasi ya mwananchi itafika naye kupiga kura yake, lakini nafasi ya kuelimishwa na ile public participation pengine itafanyika katika kiwango gani?
Naam. Sasa hivi tu kuna swali hapa nimeulizwa na mwenzangu kutoka studio, Nick, anauliza, tunajua kwamba walihusishwa wananchi kabla ya mabunge kujadili mabunge ya kaunti. Sasa mswada umefika kwenu, je, kuna nafasi nyingine ya wananchi kuhamasishwa ama imetosha nyie mtajadili msonge mbele wananchi?
Ikisha kuwa published kutakuwa na public participation, kwa sababu tumesema tutakuwa na komiti zile mbili za National Assembly na Senate kuweza sasa kuongoza masuala ya public participation. Kwa hivyo wana nafasi tena ya kufanya public participation.
Mchango wao utahesabiwa namna gani? Maana tuliona katika mabunge ya kaunti wengi wanasema mchango wao haukuhusishwa vilivyo. Utakuwa unachangia kivipi mpaka kusaidia labda aidha uanguke ule mswada pale ulipofikia?
Pengine wataweka tu yale masuala watakuwa wametoa yatawasilishwa, yatawekwa pale na itapelekwa kwenye bunge. Wabunge sasa ndio wataamua kupiga kama watapiga kura kulingana na yale mabadiliko ambayo masuala ambayo yatakuwa yameongezwa, ama kama haitakuwa yale ambayo yatakuwa yameongezwa kama yatapigiwa kura ama yataachwa ipigiwe kura vile ilivyo. Lakini public participation lazima itakuwa.
Lazima itafanyika. Naam, Nick, ndio jibu lake Speaker Ken. Sijui kama hao wananchi wataongeza ama watapunguza ama tayari mchuzi utakuwa umeiva ni kupakuliwa na kunywewa, lakini ndio jibu lake Speaker hilo.
Asante sana Lofty Matambo pale kwa mahojiano mazuri sana na spika wa bunge la Senate Bwana Ken Lusaka.
Na Nick, aha.
Naam, Lofty?
Pole kwa kukubatiza jina la Ken, labda huenda ukawa spika siku za usoni.
Asante Lofty, asante. Nafasi zetu ni zote ni zetu. Kila mtu ana wakati wake. Ulikuwa wakati wa Lusaka kuwa spika, wakati wangu utawadia tu. Asante Lofty kwa hiyo taarifa. Na bila shaka mtazamaji, basi kufikia hapo, kumbuka kwamba ni swala la matukio ya wiki pale Lofty Matambo akizungumza na spika wa bunge la Senate Bwana Ken Lusaka, na bila shaka tumepata usemi wake pale na kutuelimisha mengi zaidi kusema kwamba tayari umepokea nakala 29 kutoka kwa mabunge haya ambayo ameweza kuwasilisha mswada wao baada ya kupitisha, na hivyo basi anasema kwamba ndio meli itang'oa nanga. Tutakuwa tunajadili mengi zaidi kuhusiana na swala hilo na mengine mengi zaidi. Mwanzo kabisa niruhusu nimeze mate.